Leo nimefika kwenye eneo hili ambacho ni kituo cha utamaduni cha kinaitwa Swami ambacho kiko chini ya ubalozi wa India, na lengo kuu la kufika hapa ni kushiriki katika maonyesho ya kazi za sanaa ambazo zimefanywa na wanafunzi wa shule za sekondari mbalimbali hapa Dar es Salaam. Na kazi hii imefanywa kwa kutokana na juhudi kubwa ambazo ubalozi wa India umefanya katika kuhakikisha kwamba vijana wanaonyesha vipaji vyao vya sanaa, na shule hizi 10 zimepatikana kwa kutokana na utayari wa wakuu wa shule ambao walikuwa tayari kushirikiana na ubalozi wa India kuhakikisha kwamba wanawatoa vijana wao waweze kushiriki katika kazi ya kuchora michoro mbalimbali. Na hii michoro sio michoro tu, ni michoro ambayo inaeleza historia ya Tanzania, inaeleza maisha ya Tanzania, mbuga zetu za wanyama. Yaani ni mawazo mbalimbali ambayo vijana wanayo ambayo yanaonyesha jinsi wanavyoitazama nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nimefika hapa kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuzindua maonyesho haya tarehe ya leo, tarehe 20. Na tumeona michoro mbalimbali ambayo imefanywa na vijana hawa, na bahati nzuri kuna majaji mbalimbali ambao watakuwepo katika kuamua kazi ipi ambayo imefanya vizuri zaidi, na tarehe 4 mwezi wa 10 wale washindi watapewa zawadi. Lakini kikubwa zaidi sio zawadi au ushindani, ni kuwafanya vijana waonyeshe vipaji vyao katika kazi ya kuchora. Na sisi kama Wizara ya Elimu tumeona furaha kushiriki kwa sababu kupitia vipaji hivyo na kazi hizo za uchoraji ni sehemu ambayo vijana wanaweza wakawa na ujuzi mbalimbali ambao unaweza wakawafanya wakafanya shughuli za uzalishaji na wakachangia kwenye maisha, wakapata kipato na wakaweza kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Na kama mnavyofahamu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendeleza gurudumu hili la kuhakikisha kwamba vijana wanapata ujuzi mbalimbali katika nyanja mbalimbali. Na kama mnavyofahamu, mwaka huu Mheshimiwa Rais alizindua sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 23, na katika sera hiyo kuna mambo makubwa matatu ambayo naweza nikayasema. Mojawapo ni kuongeza elimu ya lazima kutoka miaka 7 hadi miaka 10, kwa maana ya kwamba sasa hivi mtoto lazima afike kidato cha 4. Na la pili ni kwamba katika elimu ya sekondari kuna michepuo miwili mikubwa, ambapo kuna mchepuo wa amali ambapo wanafunzi watapata ujuzi mbalimbali. Lakini jambo la tatu ni kuongeza wito au kuembrace matumizi ya teknolojia katika elimu na kujifunzia. Kwenye swala hili la amali, amali inaweza ikahusisha vitu mbalimbali, na hii eneo la uchoraji na sanaa na yenyewe ni amali, ambapo Wizara ya Elimu imetengeneza kabisa mitaala ambayo ina amali mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumeona haja ya kushiriki na kuwatia moyo hawa waliofanya maandalizi haya, kwa sababu ni wanajikita zaidi kwenye eneo hili la amali, ili mwisho wa siku vijana wetu wawe na ujuzi mbalimbali ambao watautumia kwenye kazi za uzalishaji, waweze kuzalisha na kupunguza kiwango cha utegemezi, na mwisho wa siku waweze kuchangia kwenye kufikiwa kwa maono au dira ya nchi yetu ambayo tunasema ifikapo mwaka 2050 tunataka nchi yetu, uchumi wetu uweze kukua na uweze kufikia uchumi wa trilioni 1 USD, ambapo pia kipato cha kila Mtanzania, wastani wa kipato cha kila Mtanzania kwa maana ya per capita income iweze kufikia dola 7,000. Na mafanikio hayo yanawezekana tu kwa kuwa na jamii ambayo ina ujuzi lakini pia ina maarifa ambayo itawawezesha kuongeza tija katika uzalishaji ili kuweza kuchangia katika ukuaji wa uchumi na hatimaye kuboresha maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo kipekee kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ninawiwa kumshukuru Balozi wa India kwa kuwa na wazo hili la kuweza kuwaleta vijana pamoja, kuonyesha vipaji vyao katika uchoraji, ili basi hata utamaduni wetu wa Kitanzania uweze kutunzwa kwa kupitia kazi za sanaa, na utamaduni huo uweze kuendelezwa katika vizazi na hiki na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo kipekee kwa kweli tunamshukuru kama serikali, kwa niaba ya serikali, na niwashukuru pia wazazi ambao wamekuwa tayari kuwatia moyo vijana kuweza kushiriki katika jambo hili. Maanake wazazi wasingewatia moyo vijana hawa, Pengine wasingeweza kushiriki na kuonyesha vipaji vyao, lakini pia wapo walimu ambao wameweza kuwaelekeza vijana hawa waweze kuwa tayari na kuondoa uoga wa kushiriki katika kazi hii na kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo ni watu wengi wameshiriki katika kufanikisha hili na ni jambo la kuigwa ambalo sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tungetamani liendelezwe, liwe endelevu ili vijana wengi waweze kuonyesha vipaji vyao kupitia njia kazi za sanaa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.